Tunaposoma kitabu hiki cha Mwanzo, wapendwa, na hasa kwenye huu mstari wa 22 mlango wa 8, ambapo Biblia inasema maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, wakati wa hari, wakati wa kaskazini, usiku na mchana havitakoma. Mstari huu naomba asubuhi ya leo uchukue kwa namna ya kipekee sana. Huu unazungumza maisha ya mtu, maisha ya binadamu. Ukiuzingatia mstari huu kwa umakini, maisha yako yatabadilika. Hutakuwa hivi hivi ulivyo, utakuwa mtu mwingine. Hivi ulivyo imetokana na wewe mwenyewe ulivyofanya kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa, maana Mungu hazihakiwi. Usitegemee kuvuna kitu ambacho hujapanda. Kwa hiyo Biblia inapozungumza hapo kwamba maadamu nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna yatakoma, ni kweli. Hivyo unavyofanya ndivyo itakavyotokea kwenye maisha yako. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Ukipanda haba utavuna haba. Ukipanda vitu vilivyo vingi katika Mungu utavuna vitu vilivyo vingi katika Mungu. Mfano mkubwa katika kupanda, katika kumtolea Bwana upo katika Biblia. Amen. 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 Hebu tusome Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7. Tuanze kusoma ule mstari wa kwanza, afu utaona maneno utakayoyaona pale. Mnaona maneno haya? Biblia inasema hivi: baada ya kukamilika ujenzi wa lile hekalu, ambalo maandalizi yote ya ujenzi wa lile hekalu alifanya baba yake Suleiman ambaye ni Daudi, wakati wanaliweka lile wakfu lile hekalu, Biblia inatuambia kwamba utukufu wa Mungu ulishuka katika lile hekalu. Moto toka juu mbinguni ukateketeza zile zabihu na zile sadaka ambazo walizitoa katika ule ua wa pili, katika lile eneo ambao kwa wanatoa sadaka za kuteketezwa. Unaona maneno haya? Yaani ikafanya hata kazi za kawaida za makuhani zisifanyike. Na baada ya tukio hili ndipo katika uwepo ule wa Mungu na zile nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zinatembea katikati ya lile taifa la Israeli wakati wamekuja kuliweka lile wakfu, lile hekalu, maana wote waliona wana wa Israeli ule moto ulivyokuwa unatoka juu mbinguni na kuteketeza zile za sadaka. Ndipo Mfalme Suleiman akatoa sadaka ng'ombe 22,000, akatoa kondoo 120,000. Unaona je, utoaji ulikuwa wa kawaida? Sio wa kawaida. Wakatoa sadaka hizi mbele za Bwana, wakimtukuza Mungu wao, wakimuinua Mungu wao. Sasa sifahamu sasa wana wa Israeli wenyewe walitoa nini? Maana Biblia tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Hagai mlango wa kwanza na Nataka sana andika mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Lakini nataka soma ule mstari wa 8. Umesikia maneno haya? Pandeni milimani mkalete miti ili muijenge nyumba, nami katika nyumba hiyo mtakapokuwa mmejenga mmeshaimaliza, mimi nitatukuzwa Mungu wenu. Sikiliza, unajua katika kuhubiri Injili jengo ni sehemu kubwa sana na ni muhimu sana. Huwa linamletea Mungu utukufu, linamuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutakaposhiriki katika kumjengea Mungu, Mungu atatubariki, atatuinua, atatuacha hivi hivi. Wapendwa, leo ni siku yetu ya kujizabihu mbele za Mungu. Mungu anataka tufanye nini mbele zake asubuhi ya leo? Soma Hagai tena. Hagai 2. Andika mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Lakini nataka usome ule mstari wa 8. Umesikia jamani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sio mali yako wewe. Mungu amekupa tu wewe uwakili, umesimamia hivyo vitu. Na utakapovisimamia vitu hivyo vizuri, Bwana ataenda kuviongeza. Bwana ataenda kukutumia wewe kwa ishara, maajabu na miujiza kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hutakuwa mtu wa kawaida kama hivi ulivyo, utakuwa ni mtu wa tofauti, kwa sababu mtu yoyote ambaye anatumika na Mungu kwa sadaka zake na mali zake anajiunganisha na madhabahu hii ambayo Yesu Kristo yuko mahali hapa ili akuhudumie wewe, ili akuguse wewe kwa namna ya tofauti. Bwana ataenda kubariki maisha yako. Ataenda kubariki uzao wako. Ataenda kubariki familia yako mpaka kizazi cha 4. Haleluya. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyo mwaminifu. Atabariki uzao wa tumbo lako. Atakufungua wewe uliyetasa ambaye huzai. Ataponya magonjwa yako. Atakuinua wewe. Utajenga, utanunua gari, utafanikiwa. Lakini sababu kwanza, mtumikie nani? Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Hebu fungua tena Ezra. Fungua Ezra 1, yani mlango wa kwanza. Hebu tusome ule mstari wa 5 hadi wa 11. Hiyo mistari sasa soma yote. Tumuone Ezra anasema nini. Unaona Ezra anavyoeleza kwamba makuhani na wote wa Benjamin, wa Yuda na makabila haya ya Israeli walipoamshwa moyo wao kwenda kumjengea Bwana nyumba, hekalu. Jamani, Jerusalem Temple, tumeamshwa na Bwana, twende tukamjengee Bwana hekalu. Wanaondoka watu hao, wakatoka na vitu vyao, fedha, vitu vya fedha, dhahabu, vitu vya samani, ambavyo katika hivyo vitu vyao vya samani, mifugo yao, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, kila kitu wakatoka nayo, wakamtolea Bwana ili waende wakajenge hekalu. Na mfalme Koreshi akaamuru pia kwamba watu ambao wanaishi miongoni mwao mwa Wayahudi wawape vitu vya samani ili wakaijenge nyumba ya Mungu. Lakini haikutosha, naye Koreshi mwenyewe Akatoa vyombo vya samani ambavyo babu yake Nebukadneza aliviteka kule Yerusalemu, akawarudishia hawa wana wa Israeli, Wayahudi, waende wakajenge nyumba ya Bwana. Na Biblia inatuambia hapo kulikuwa kuna mabakuli ya dhahabu, kulikuwa na masinia ya dhahabu, kulikuwa na vitu vya samani ambavyo hesabu vyake ilikuwa ni vitu 500, 5,000. 5,000 na ngapi? Nuru hapo umesema vitu ngapi? 5,000 na ngapi?
400.
5,410 vitu vya samani, bakuli la dhahabu, sio bakuli lililopakwa nje dhahabu, bakuli la dhahabu, masinia ya dhahabu, vyombo vya fedha, mifugo na kila kitu vikatolewa kwa ajili ya kwenda kujenga hekalu. Unaweza usiwe na fedha lakini una TV kule nyumbani. Unaweza usiwe na fedha lakini una ng'ombe. Unaweza ukawa una fedha lakini una kuku kule nyumbani. Unaweza usiwe na fedha una mbuzi. Unaweza usiwe na fedha lakini una vitu vya samani. Ukivileta hivyo vitu nyumbani mwa Mungu tutaenda kupiga mnada. Maana tunahitaji zaidi ya milioni 16 ili tukusanye vifaa tumjengee Bwana hekalu. Piga makofi kwa Yesu wewe. Tumeshamtafute Bwana wiki nzima, na kupitia maneno haya na kukumbusha tu asubuhi ya leo kwamba Bwana anataka kutumia wewe pamoja na fedha zako, pamoja na vitu vyako ulivyonavyo wa thamani katika nyumba yako, mtolee Bwana ili twende tukajenge hekalu. Hekalu tunaloenda kulijenga lina urefu wa mita 22 kwa upana mita 17. Fedha hizi tunazihitaji ili tukusanye vifaa vyote ili ndugu zetu wa Betheli waweze kuja kujenga ili tuweze kwenda kumwabudu Mungu wetu. Tutakapoenda kumwabudu Mungu wetu, Mungu amesema kwamba utukufu wa Mungu utakuwa katika nyumba hii. Bwana atapafurahia mahali hapo. Haleluya. Naenda kumaliza kwa kusema hivi. Sikiliza. Wamishonari wawili walipokuwa wanafanya mikutano, mmoja akiwa Myahudi na mmoja akiwa Mhindi. Huyu ambaye ni Myahudi, Mungu alikuwa anamtumia sana kwa ishara, maajabu na miujiza. Lakini huyu rafiki yake Mhindi, Mungu alikuwa amtumii sana. Lakini huyu missionary ambaye ni Mhindi alikuwa anafunga sana na kuomba. Lakini huyu alikuwa haombi sana, tunaomba kidogo tu, lakini Mungu anamthibitishia kwa ishara na miujiza kwa injili alikuwa anaihubiri. Ilifika siku huyu mhudumu wa Kihindi ilibidi amuulize rafiki yake, hivi kwa nini wewe Mungu anakutumia sana halafu hata kufunga ufungi, lakini ukifunga unafunga kidogo tu, na mimi nafunga sana, kwa nini? Una siri gani wewe ndugu yangu, rafiki yangu? Yule Muhindi akamwambia hivi, yule Myahudi akamwambia hivi, rafiki yangu, mimi ninatumika na Mungu na mali zangu. Hivi unavyoniona hapa, mimi kama ndugu yako ninajenga sasa hivi makanisa 20 na yako katika hatua mbalimbali. Mengine yanachimbwa msingi, mengine yanaezekwa, mengine yanainuliwa kuta. Lakini isitoshe nasambaza tracts dunia nzima kwa lugha mbalimbali, natumia pesa zangu. Na ndio kwa sababu ya mambo kama haya na mengine mengi ninayofanya, ndipo Mungu anaponitumia kwa ishara, maajabu na miujiza.
Je, asubuhi ya leo una kitu cha kudai mbele za Mungu ili kwamba Mungu aweze kukutumia, Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukuinua? Asubuhi ya leo ni nafasi yako mbele za Bwana kufanya kitu ambacho kitakuwa ni sababu ya Mungu kukubariki. Shiriki baraka hii ya asubuhi ya leo ya kwenda kumjengea nyumba Mungu.